Yes, karibu sana. Hii ni Sports Mix Online, tunakuletea taarifa zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia kubwa sana ya Sports Mix Online kwa habari za michezo pamoja na burudani. Sasa tunatambua ya kwamba wawakilishi kutokea nchini Tanzania kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, wananchi Yanga wanakwenda kucheza hapo siku ya Jumapili ndani ya uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao utakuwa ni wa kuamua nani atinge hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini wengi zaidi wanawapa nafasi wananchi Yanga mara baada ya kupata ushindi ugenini wa goli 2-0, magoli ambayo aliweza kufungwa na Fiston Kalala Mayele. Basi wengi wanasema ya kwamba huenda wananchi Yanga wakawa ndio wenye nafasi kubwa sana ya kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali ya klabu ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa wachambuzi wengi zaidi wanasema ya kwamba hakika Yanga wameimarika zaidi na hivyo basi huenda wakaweka rekodi kubwa kutokea nchini Tanzania ya kuweza kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu hakuna timu ambayo imeshawahi kufika hatua hiyo, na huenda wananchi Yanga wakaweza kufikia hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hakika hiyo inakuwa ni rekodi kubwa sana ambayo wananchi Yanga wanakuwa wamekwenda kuiweka. Lakini pia mchezo huo unakadiriwa kuwa utakuwa ni mchezo mkali sana, huku vilabu vyote viwili vikiwa vimejiandaa kweli kweli, huku Rivers United wakiwa wamekwisha kufika nchini Tanzania. Lakini pia wananchi Yanga wanasema wako vizuri kuhakikisha wanaipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwenye mashindano makubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bana, nini maoni yako kutokana na hiki ambacho umekwenda kukisikia? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha unabonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa ukipata taarifa zote za michezo pamoja na burudani.